Rufaa, mbona watu wengi hawarudi? Ni mara nyingi alikuwa anazidiwa, lakini tulikuwa tunapiga maombi anaendelea vizuri. Na muda mwingi sana tulikuwa hatuachi kumwambia tumaini lililopo. Na alikuwa anafurahi sana kwa vile mke wake anavyoendelea, anavyoendesha maisha, anavyofanya vitu vingi. Alikuwa anapenda sana hii ibada. Kwa hiyo hata ikifika saa 6 au saa 7 mke wake hajarudi, alikuwa anamsubiri. Anasema namsubiri mke wangu yuko ibadani, maana huko alikokwenda kuna vitu naviona. Baadaye akasema mimi mke wangu sina viatu, sina nguo. Kwa kweli mke wake akapambana, akanunua viatu, alinunua kwa mtatu. Kanunua nguo, mume wangu twende kanisani. Kuna vitu vingi naviona kwako haviko sawa. Lakini bado akawa hataki kuja kanisani. Ni kweli kwa sehemu tulifanya, lakini mengine tunamwachia Mungu.
Naam.
Na niliposikia siku ya Jumapili akawa amenitumia message, kweli sikukaa, nikawa nimerudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nilipofika nikakumbuka somo la baba Jumamosi. Kama tunakumbuka alituambia hivi ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Lakini leo una mkono, kesho una mkono. Leo una mke, kesho una mke. Leo una mume, kesho una mume. Kwa hiyo hiyo nikatoka nao hiyo picha nikaikumbuka. Nilipofika pale nikamwambia Sakina, ulikuwa una mume, leo huna mume. Kwa hiyo Mungu atabaki kuwa yule yule. Ni kusonga mbele. Nilimshukuru Mungu kwa kumtia nguvu na ujasiri. Akasema sirudi nyuma, ninasonga mbele. Nikamwambia Mungu ashukuriwe sana. Nikarudi tena nikamwambia kumbuka maneno ya baba anayotuambia kanisani. Pale anatumia masaa mengi, hatumii umeme, anatumia ni damu, anatumia maji. Yale mate anaoongea kwa muda mrefu ni maji yanatumika yale. Anatumia yale ili sisi tuimarike. Tumdhihirishe Mungu huko tuliko. Kwa kweli tumemwona Mungu kwa kipande kikubwa sana. Ni kweli siku ya jana, ilikuwa ni siku ya jana usiku nilipopeleleza, akaniambia tutazika hapa. Kwa maana huyu mume baba yake akawa amekufa, akawa amebaki mama. Kwa hiyo kwenye ukoo kwa kuna vurugu nyingi. Na sehemu alipojenga baba yake pakawa pamebomoka, hapana nyumba. Akasema tutazika hapa mbele. Ikainuka tena vita katika ule mtaa. Maana tunatoka sehemu moja lakini balozi tofauti. Ikawa imeinuka vita kwamba toka tunaacha vyama vya kufa na kuzikana. Nikashindwa kuelewa hao watu wanasema wakipanga. Sijajua yani kupika mpaka uwe kwenye vyama. Sijui, sio kwamba Sakina alikuwa hashiriki kwenye kazi za pale kwenye jamii.
Ndio.
Hapana, alikuwa anashiriki vizuri. Alikuwa anashiriki vizuri, lakini shida yao mimi sikujua ni nini. Mpaka ikafika sehemu anakuambia hakuna kuchimba shimo, sijui hakuna kupika. Vikatokea vitu vingi sana. Nilipomuuliza Sakina bado anasema sirudi nyuma, nasonga mbele. Kwa kweli nilifurahi sana sana sana. Hata alipoingia mtoto wake wa kiume yule daktari wa Dar es Salaam, nikamwambia kijana, baba amekufa, inatakiwa wewe sasa ukae kama baba. Hakuna kurudi nyuma, usonge mbele. Wasije wakakuvuta kwa vingi au wakakuchanganya kwa vingi. Hakuna jipya chini ya jua, unaoyaona yalikuwepo. Kwa hiyo ni kusonga mbele kumtafuta Mungu. Mfuate mama sasa. Umwangalie yeye ndio akae kiongozi na wewe ndio kiongozi kama mtoto wa kiume.
Naam.
Kwa hiyo yule mtoto nilimpenda naye, yani akawa ni shujaa. Pamoja na yote akawa ni shujaa, tumeongozana wote, tumemaliza kazi, yani mipango yote bado ni shujaa. Ninamshukuru Mungu sana. Baadaye ikashindikana kuzika pale. Chakula hawapiki, vyombo hawatoi, yani wapo wapo tu. Yoyote ile ni kuaibika. Wakawa wanasema maneno kwamba hivi huyu mama anathamini sana kanisani, kila siku kanisani, kila siku kanisani.
Sawa.
Mambo ya jamii hajali kabisa. Kwa kweli ashukuriwe Mungu.
Naam.
Hiyo walisema mpaka imekusanyika, yani watu wamekusanyika, tunasafirisha ule maiti. Akainuka mama mmoja, ni mama, akasema huyu mama hatupo naye, ametuacha siku nyingi, alafu vile vile hata ni kanisani kanisani kanisani, hatumuelewi, kwenye jamii hafanyi kazi. Kweli waliinuka wapagani, waliinuka watu wa Misri, wakasema hivi, afadhali anayeshinda kanisani. Je, angeshinda kilabuni akatelekeza watoto? Je, angeshinda wapi? Kwa hiyo sisi wakushukuru, tunamshukuru Mungu aliinua, mimi nasema aliinua jiwe.
Naam.
Waliweza kusema kwamba hivi, afadhali anayeshinda kanisani na huyu mama tunafanyeje?
Naam.
Tunamwona anavyoendelea. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu sana kwamba haya maneno tunajifunza hapa yawe silaha.
Naam. Naam.
Tunapokutana magumu, haya maneno yawe silaha sana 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 sana. Tunakusanyika mahali hapa sio bure. Sio bure kabisa. Yaani kwa kuwa haya maneno yamekuwa ni silaha, kwa hiyo yako mbele kwamba tunapokutana gumu ninakuwa na silaha kwamba hii silaha niitumie sehemu gani.
Naam.
Na ashukuriwe Sakina, kweli alisimama, hata waliokuwepo.
Naam.
Namshukuru pia Arune, akawa amefika kwanza Antigulo, mtumishi wa Mungu, akawa amehubiri neno. Akahubiri, mkumbuke mume wako siku za ujana wako. Anapohubiri Gulo, mama Elisha hakuwepo.
Alipokuja mama Elisha akahubiri lile lile kwamba mkumbuke muumba wako.